Mhashamu Askofu Mkuu Marek, balozi wa Baba Mtakatifu na mwakilishi wake hapa nchini, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Tadei Ruwaichi, Askofu Mkuu wetu wa Metropolitani ya Mashariki, Mhashamu Baba Askofu Mkuu Paulo Ruzoka, mzee wangu. Tumekutana naye mara nyingi, amenifundisha fundisha mengi. Mhashamu maaskofu, baba yangu niliponyofolewa huko Dodoma, Baba Askofu Mkuu, baba mpendwa, sikumbuki ile jina jingine Kinyaia, na maaskofu wote. Kwa kweli unapokuwa na furaha unakuwa huna la kusema, ni kumshukuru Mungu. Wapendwa wote mlioalikwa, ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuniumba na kunipitishia kwa wazazi wangu na kunipitisha kwa walimu wa dini na chekechea na shule ya msingi, shule za sekondari na vyuo hivi vya filosofia ambapo tulifundishwa mengi. Tumekuwa hivi kwa sababu tumepitia mikononi mwa marekta wetu wa seminari ndogo, seminari kuu, na hivyo tumefika hata kufikishwa upadirisho. Namshukuru marehemu Baba Askofu Mathias Isuja ambaye mara nyingi alinifundisha kazi ya kichungaji. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Napenda kumshukuru Baba Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo kwa kunipa uaskofu kama principal consecrator. Namshukuru sana na namwombea Mwenyezi Mungu akufika kwa sababu ya afya. Na napenda kumshukuru vile vile Baba Askofu Telesphore Mkude ambaye alikuwa co-consecrator watatu walionifanya niwe hivi nilivyo, na kwa sala zao wameniombea. Napenda kuwashukuru mapadri wote wa jimbo la Dodoma na Kondoa. Dodoma nilikokulia na Kondoa nilikozaliwa. Mapadri walishirikiana nami na walifanya kazi nami kwa pamoja. Napenda kuwashukuru watawa wote ambao nilikutana nao katika maisha yangu kama mseminaristi na kunipa moyo pale nilipokuwa na wasiwasi au imani ilipopungua, wa kike na wa kiume, wa Kapuchini, wa Pasionisti na Don Bosco na wengine wengi. Nasema walinipa moyo pale tulipokuwa seminarini. Najua seminari ni maisha marefu, ni safari ndefu, lakini Mwenyezi Mungu ametoa haya yote. Nawashukuru walimu wote, wazazi wote, na hasa kwa kunilea kama ilivyotakikana. Namshukuru Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye aliniteua bila mastahili kwa kuona kwamba basi nije Mahenge. Nilikuwa sijui Mahenge ni wapi. Mwisho wangu ulikuwa Mikumi. Nilikuwa nachunga chunga ng'ombe tu kule, nilikuwa na mchungaji mzuri wa ng'ombe sana. Na hasa ile madume yanayolia milio 15. Kwa nachunga sana. Lakini kutoka huko nikaambiwa nije huko kuja kuogelea kwenye mto Kilombero. Lakini basi haya yote unaona ni Mwenyezi Mungu anayetuongoza, anayetupeleka. Nasema nawashukuruni sana. Asanteni sana nyote mliokuja kwa kushiriki siku hii ya leo. Mmefanya ipendeze na iwe zawadi kwangu kwa sababu ya uwepo wenu. Nasema asante sana. Mwenyezi Mungu awabariki na awarudishie Na kila hatua mlioipiga katika kuja kufikia mahali huku. Wengine wameniambia huko ni mbali sana, lakini basi, mmetuunga mkono. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana vile vile kwa zawadi zenu mlizotoa. Mwenyezi Mungu awabariki na awarudishie mara mia. Ninachowaomba tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu ndiye anayetujalia yote haya bila mastahili yetu, nami nawaahidi kwamba nitawaombea na nitawakumbuka kila ninapoadhimisha sadaka ya misa takatifu na ninaposali rozari ya Mama Bikira Maria. Mwisho, napenda kuwashukuru wana Mahenge wote kwa ushirikiano wenu mlionionyesha katika miaka 25. Ninaomba msamaha pale nilipokuwa mkatili, pale nilipokataa kukusikiliza. Lakini natambua fika nikiwa nimechoka mara nyingi nashindwa kusikiliza kwa sababu nina shida ya sukari. Kwa hiyo mara nyingine basi lazima upumzike, ulale ndio unapata nguvu. Naomba msamaha kwa hayo na kwa wale wengine wote ambao sikuweza kufanya yale waliotarajia, naomba msamaha na Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kupata njia ya kuendelea mbele. Ninawashukuru sana wanafunzi wa Regina Mundi, Kasita, St. Joseph, St. Agnes, St. Don Bosco, St. Pio na St. Patrick na George Kongowe kwa ushiriki wao pamoja nasi katika kuifanya siku hii iwe ilivyo. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na awajalie yale mnayohitaji katika maisha yenu. Kama mlivyosoma katika shule mbalimbali na kuna moto mbalimbali, basi tuzidi kuwaomba mapatron wetu au wasimamizi wetu waweze kutuombea tuweze fika salama katika shughuli zetu na katika utume wetu tuliopewa na taifa. Na mwisho basi nasema karibuni sana na Mwenyezi Mungu awabariki.